Sema wako wema, sio kama najigamba.
Wewe unaitwa nani? Wewe hapo. Eh? Eh? Violet nani? Violet
Musa Kamzaga.
Kambaga.
Kamzaga.
Kamzaga.
Eh.
Violet, kuna wakati ilishawahi kutokea ukahisi kama unachanganyikiwa?
Ni kweli kuhani.
Yes, makofi na vigelegele. Shangilia Yesu. Amina.
Sogea hapa Violet.
Yes. Yes.
Violet, una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja.
Ndio.
Toka ulipojifungua huyu mtoto ndio hiyo hali ilianza kukutokea?
Ndio, ni kweli.
Ulizaa na mume wa mtu?
Yes.
Huyo mwanamume alikuwa hajaoa ndio nilikuwa naye.
Ana mtu.
Sasa hivi ndio wakati niko naye kumbe alikuwa na mtu mwingine.
Ndio nakueleza.
Amina, chapa makofi. Sema Yesu fichua na kwangu. Piga vigelegele mahali ulipo. Amina.
Ule mwanamke ndo anasababisha wewe unavuruga kichwa kila wakati na anataka uwe kichaa wa kuokota makopo.
Yes. Jesus.
Ni kweli kuhani.
Yesu atakusaidia leo.
Yes.
Umeteseka sana.
Nimeteseka miaka 12 tangia nilipojifungua tu mtoto akafikisha miezi 6 ndio nikaanza kuchanganyikiwa.
Umechukua jamaa wa mtu,
Yes.
lakini wewe hukujua.
Yeye alikuwa ananificha kuniambia kama ana mtu mpaka nimekuwa naye. Baadaye mimi mtoto amefikisha miaka 3 nikasikia ameoa.
Yes. Amina.
Wamama nipongeeni. Punga tena mama hapo ulipo.
Wengine wanaomba.
Wewe una umri
Na miaka 48.
48. Na ni mtoto huyo huyo.
Ni mtoto huyo huyo na sijawahi kuolewa.
Unataka kuolewa?
Yes. Tunasubiri. Amina. Makofi kanisa, vigelegele vyako viko wapi? Amina.
Sasa unacheka nini? Si atapata huko mna wakuzeeka naye.
Amina baba.
Nataka kuhani kupata mtu wa kuzeeka naye.
Yes. Amina.
Sasa ni mimi nimesema ni yeye.
Amesema yeye naye
Anataka wakuzeeka. Sasa kama hutaki ni wewe.
kabisa kabisa.
Si unataka hiyo maombi hapa?
Ndio.
Halo.
Amina.
Wakuzeeka naye na wakuzikana, si ndio?
Ndio.
Yes. Amina.
Wasiopenda wamekasirika.
Wamekasirika wengi, makofi na vigelegele. Amina.
Hebu simama, sema roho ya ukichaa inayomfuatilia Violet kuanzia sasa.
Roho ya ukichaa fuatilia pale kwa
Mtu anaitwa Fatuma ni nani?
Ndio huyo huyo mwanamke ambaye anaishi na huyo mwanaume, ndio huyo.
Eh?
Ndio huyo anaishi na huyo mwanaume anaitwa Fatuma.
Haleluya.
Fatuma anasema nimemshikilia, nimemmiliki.
Ndio.
Ndio maana hata kufika kwako kuona mtoto haji.
Aje miaka 12 huyo mwanamume hata hajakanyaga kwako.
Amemilikiwa, anaogeshwa na kuogeshwa.
Yes.
Leo tunaharibu dawa zake kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu sema napeleka machafuko kati ya Fatuma na mtu aliyemiliki kwa jina la Yesu.
Napeleka machafuko kati ya Fatuma na mtu aliyemiliki kwa jina la Yesu.
Machafuko yatoka kwa jina la Yesu.
Machafuko yatoka kwa jina la Yesu.
Wapelekee mahali ulipo.
Peleka, peleka machafuko katikati ya Fatuma pamoja na kikosi chake wanaoshindana na huyu. Peleka machafuko, machafuko ya mtoto popote alipopita, kwa jina la Yesu. Safirisha machafuko juu kwa juu.
Nani? Eh?
Hata ndio.
Atanas. Atanas nani?
John John Soka.
Eh? Mbona wakati naongea habari za nyoka naona kuna nyoka na kukimbiza? Kuna wakati uliwahi kuona nyoka na kufukuza?
Hapana.
Haijawahi kutokea.
Hapana.
Naona kuna nyoka na kufukuza. Sogea hapa. Unaishi wapi?
Naishi Tungutungu.
Eh?
Tungutungu Kiharaka.
Kiharaka.
Ndio.
Tungutungu Kiharaka.
Ndio.
Ndipo unapoishi kwa sasa.
Ndio. Kwa sasa. Ndio.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Anaitwa nani?
Ivan.
Ivan.
Ndio.
Ivan.
Ndio.
Kuna wakati uliwahi kufanya kazi Tigo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ukafukuzwa.
Yes, makofi na vigelegele. Amina.
Unajua kwa nini ulifukuzwa?
Hapana.
Huyu mke uliyezaa naye Ivan ndio mke wako?
Ndio. Ndio.
Eh?
Nimezaa naye lakini hatuishi pamoja.
Mbona naona kuna mwanamke mwingine? Kuna mwanamke mwingine.
Makofi kanisa na vigelegele, mshangilie Yesu. Haleluya.
Na hapa ndipo ulipokosea. Ndio maana ukipambana kufanya hata biashara haziendi, kazini huwezi kukaa. Kuna wakati ulishauza nguo na viatu.
Ndio.
Eh?
Amina.
Chanzo ni hiki, familia ambayo umeingia ni hatari. Sema amen.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Wewe unaita nani? Wewe. Wewe. Eh? Wewe. Eh. Unaitwa nani?
Tabibu.
Mkono una wasiwasi, njoo. Unaitwa Tarimo? Eh?
Zabibu.
Nani?
Zabibu.
Zabibu. Zabibu, wewe ni dereva.
Ndio.
Dereva wa magari makubwa.
Ndio.
Uliwahi kwenda Kongo?
Sana.
Eh?
Ndio.
Mbona nakuona kazini kwako kuna watu wamekwendea kwa mganga ili ufukuzwe kazi, na hapo ulipo hauna kazi sasa hivi.
Yes.
Kweli.
Yes.
Ulienda ukarudi, ulipokuja ukakuta wamekutengenezea zengwe.
Nikarudi nikafukuzwa.